Guys, hebu tuelewane kidogo kuhusu hawa watoto ambao wameweza kubadilisha maisha yao kwa kupitia vipaji vyao. Of course hii ni elimu tosha kwa wazazi ambao wamekuwa wakidharau vipaji vya watoto wao. Yani nitakupa mfano mmoja sana. Hapa leo nina listi ya madogo janja watatu ambao maisha yao yamebadilika kwa kupitia sanaa zao. Nitaanza na Asma Films, lakini pia nitafuatia na Dogo Sele bila kumsahau Ngwengwe. Licha pia mwishoni utakuja kuniambia msanii wako gani ambaye kwa hivi sasa ni pendwa, yani kati ya hawa watatu, Dogo Sele, Ngwengwe pamoja pia na Asma, wewe unatoka na nani? Sasa hebu twende kwenye hii direct issue kuhusu Asma. Yani naweza nikasema kwamba Asma mtoto huyu amefanikisha baba yake mzazi kumiliki nyumba kali na kumiliki na gari zuri na la kifahari. Na ikumbukwe kwamba baba yake na Asma anamiliki pia genga ambayo kwa hivi sasa ni kampuni kubwa iliyozalisha tamthilia kubwa ya dunia ambayo tayari imeshikilia wasanii maarufu kama Manyanya pamoja na Violet ambaye ameweza kuchukua tuzo. Sasa ni heshima kubwa, ila yote kwa yote ni kutokana pia na kivutio kikubwa kilichotokea kwa mashabiki kuweza kumkubali Asma kwenye movie zao za nyuma, lakini pia kwenye video clip zao za mwanzoni kabisa ambazo zilizalisha mashabiki wengi wa kutosha, ambapo leo hii mimi naweza nikasema kwamba hivyo vitu alivyovipata baba yake na Asma ni vitu vya mtoto. Kama ni gari, mimi nalihesabia kwamba hilo ni gari la Asma, na kama ni nyumba, mimi nahesabia hiyo nyumba ni nyumba ya Asma, kwa sababu jitihada lakini pia na uwezo aliyoonyesha mtoto Asma ndo vimefanya pia mpaka leo hii baba yake anaheshimika kwa kupitia hivyo vitu anavyovimiliki. Lakini bila kumsahau pia nambari 2 ambaye ni Dogo Sele. Leo hii Steve Mweusi anaweza akajinadi maisha yake yako safi, anaendesha brandi yake, lakini pia anajaribu kushuti pia na wasanii mbalimbali, lakini mafanikio yake na mashabiki wengi sana wamepatikana kwa kupitia Dogo Sele na yeye. Chemistry kubwa iliyotokea kati ya Dogo Sele na Steve Mweusi ndo chemistry ambayo leo hii mashabiki wengi sana waliokuwa wanamkubali Dogo Sele wameweza kumkubali pia na Steve Mweusi. Hivyo mafanikio ya Steve Mweusi naweza nikasema kwamba Dogo Sele pia na yeye amechangia. Kwa hiyo kama ni gari analolimiliki Steve Mweusi, mimi ninasema kabisa kwamba pia asilimia za Dogo Sele zinachangia. Kwa hiyo kama ni gari, mimi ninasema kwamba pia Dogo Sele ana uwezo wa kumiliki vitu hivyo alivyovimiliki Steve Mweusi, kutokana kwamba jitihada, nguvu na kipaji alichokionyesha kwa Steve Mweusi ndio hicho ambacho kimeweza kumsaidia pia Steve Mweusi kuwa hapo alipo. Na nambari 3 kwa hivi sasa anayekubalika pia ni Msela Ngwengwe ambaye pia ni msanii wa Chado Master, ambaye hivi sasa pia anazungumzia katika watu ambao wanapewa support kubwa sana na Chado Master na maisha yake kuendelea kuwa safi licha pia kujikita kwenye mziki na uigizaji. Lakini bwana Dogo Ngwengwe kwa hivi sasa pia anasapotiwa vikali sana na Chado Master. Sasa kwa kupitia hawa wasanii watatu madogo janja ambao wanafanya poa na wana vipaji vya hali ya juu, nikianza na Asma, Dogo Sele pamoja na Dogo Ngwengwe. Hapa kwa upande wako, kwa ushauri wako, lakini pia kwa mapenzi yako, unahisi ni msanii gani ambaye huwa anakuvutia na ni msanii gani ambaye ana uwezo wa kutosha kushinda wengine? Hapa Dogo Ngwengwe, Asma pamoja na Dogo Sele, wewe unapita na nani? Hapo cha msingi majibu yako tutakutana kwenye upande wa comment, wewe unaluka na nani? Mimi bwana binafsi naweza nikasema kwamba ninaluka na mtoto mchumba Asma Films. Mimi kwa upande wangu huyu ndo msanii wangu bora katika hii listi ambayo nimeweza kuitaja.